Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, Hassan Mwakinyo Champez number 1, yeye ameendelea kupigilia msumari kwa kile ambacho kinaendelea, hususan kwenye pambano lake la tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu 2023, pambano ambalo linaandaliwa na kampuni ya Puff Promotion. Yeye atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kuwania ubingwa wa dunia wa IBA, yani ubingwa wa chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi IBA. Mpaka hivi sasa maandalizi yanaendelea kwa Hassan Mwakinyo kupanda ulingoni, lakini mpinzani wa Hassan Mwakinyo bado hajajulikana mpaka hii leo, licha ya kuhusishwa kwenye mabondia mbalimbali, huenda angeweza kupanda ulingoni na Hassan Mwakinyo, lakini mpaka hivi sasa bado mpinzani hajulikani. Kwenye mahojiano yake wakati amejitokeza kwenye uzinduzi wa mchezo wa masumbwi pale Zanzibar, Hassan Mwakinyo aliweza kufanya interview na waandishi wa habari, akawa ameongea mambo mengi kuhusiana na uzinduzi wa mchezo wa masumbwi Zanzibar, lakini pia waandishi wa habari wakawa wamelichomekea swali la yeye kumtaja mpinzani wake ambaye atakuja kupanda naye ulingoni Septemba 29 mwaka huu 2023. Kwa hiyo watu wakawa na kiu ya kuweza kujua mpinzani wa Hassan Mwakinyo ni nani, kwa sababu kumekuwa na mlolongo mkubwa sana na mabondia wengi kuhusishwa kucheza na Hassan Mwakinyo. Jibu la Hassan Mwakinyo amesema kwamba anafahamu mashabiki wana kiu ya kuweza kufahamu yeye atapanda ulingoni na bondia gani, lakini amesema waendelee kuwa na subira na hii iendelee kuwa surprise. Siku za mbele watakuja kumjua tu mpinzani wake ambaye atapanda naye ulingoni. Nikukumbushe tu kwamba Hassan Mwakinyo kwenye interview zake za nyuma alikuja kuulizwa kwamba kuna baadhi ya mapambano tumeona watu wanakuwa wanatambulishwa mpinzani wa kucheza naye kwa siku hata miezi miwili hata miezi mitatu, baadaye anakuja kupanda ulingoni. Lakini akawa ameulizwa kwenye issue ya kubadilishiwa opponent, yani kubadilishiwa mpinzani pindi ambapo unakuwa na kibarua cha kuweza kupanda ulingoni. Hassan Mwakinyo kwa upande wake anasema jambo la kubadilishiwa mpinzani karibu na pambano husika kwake aliweza kumwathiri sana, kwa sababu anakuwa anajiandaa kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo anaamini ya kwamba yeye ni mwanajeshi, kwa hiyo mpinzani yote anayekuja katika wakati wote yeye yuko tayari kupigana naye. Kwa hiyo jambo la kuweza kumbadilishia mpinzani hata siku moja kabla sio tatizo kwa upande wake. Kwa hiyo ndio maana hata kucheleweshwa kwa kumtaja mpinzani wake kwenye hili pambano kwake anaona ni jambo la kawaida tu. Siku za nyuma tuweza kushuhudia Dullah Mbabe akigomea kabisa kupanda ulingoni baada ya mpinzani wake kuto kuja katika pambano ambalo lilikuwa limepangwa na akawa amebadilishiwa mpinzani. Nakumbuka alitakiwa apande ulingoni dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa na pambano likawa limetangazwa kwa muda mrefu, lakini siku ya upimaji akawa ametokea bondia mwingine kutoka Kenya akatakiwa acheze na Dullah Mbabe, lakini mwisho wa siku Abdalla Paz wa Paz na management yake hawakuweza kubariki jambo hilo kwa sababu walikuwa wamejiandaa na mchezo wa bondia mwingine. Kuja kubadilishiwa mpinzani kwake Abdalla Paz wa Paz aliona kama ni tatizo. Kwa alivyokuja kuulizwa Hassan Mwakinyo kwenye situation kama hii, yeye akasema kwake yeye hawezi kumsumbua. Kwa hiyo yeye ana train kwa ajili ya kupigana na mpinzani yoyote. Yeye huwa haangalii historia wala haangalii kitu chochote. Yeye anachoangalia ni jinsi gani anaweza akapata matokeo ulingoni na tizi ambayo analipiga Hassan Mwakinyo kuweza kutafuta matokeo. Kwa hiyo jambo la kuweza kumfahamu mpinzani wake ambaye anakuja kupanda naye ulingoni kwenye ubingwa wa IBA bado hajawekwa hadharani. Pambano linapigwa tarehe 29 ya mwezi wa kesho, na yeye amesema iendelee kuwa surprise kumjua mpinzani wake. Sawa, sisi tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Hili vuguvugu na pambano la Hassan Mwakinyo hapo awali lilitangazwa lipigwe mwezi wa 8, ilitakiwa aweze kuwania ubingwa wa dunia wa WBO, lakini mambo yakawa yamekwenda kombo na mwisho wa siku pambano lake limesogezwa mwezi wa 9 tarehe 29, na baada ya kusogezwa tarehe 29 atakuwa na kibarua kigumu cha kuweza kuwania ubingwa wa chama cha kimataifa cha mchezo wa ngumi, yani IBA. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Na kwenye historia tu ya mchezo huu na historia tu ya ubingwa huu kwa Hassan Mwakinyo ni kwamba yeye atawania ubingwa huo wa IBA Septemba 29 mwaka huu, lakini bado mpinzani wake kama ambavyo tunajua hajafahamika na aina ya ubingwa ambao atacheza nao hivi karibuni. Sasa bingwa wa dunia kabisa wa ubingwa huu wa IBA ni Kelvin Salgado, bingwa huyu kutoka pale Mexico, ambaye yuko kwenye division ya super welter, bondia ambaye ana nyota 3 mpaka hivi sasa kidunia, anashika nafasi ya 35 kati ya bondia 1928, wakati huo pale Mexico akiwa anakamata nafasi ya 3 kati ya bondia 182, akiwa na jumla ya mapambano 19, akishinda 16, akipoteza mawili na kutoa sare pambano moja.
Yes, huyo ndio bingwa wa dunia wa ubingwa wa IBA Bwana Kelvin Salgado. Lakini pia bingwa wa mabara wa ubingwa huu wa IBA John Lodzik. Huyu ni bondia kutoka pale Poland, yuko kwenye division ya super welter. Ni bondia ambaye ana nyota 1.5 kidunia, anashika nafasi ya 175 kati ya mabondia 1928. Wakati huo kwenye taifa lake la Poland anashika nafasi ya 3 kati ya mabondia 20 na akiwa na jumla ya michezo 8 akiwa hajapoteza hata pambano moja. Huyo ndio bingwa wa mabara kwenye ubingwa wa IBA. Lakini tukija bingwa wa kimataifa, bingwa ni Sukhdeep Singh Bhatti. Huyu ni bondia kutoka India, yuko kwenye division ya super welter. Ni bondia ambaye ana nyota 2 mpaka hivi sasa kidunia, anashika nafasi ya 109 kati ya mabondia 1928. Wakati huo pale India anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 52 akiwa na jumla ya mapambano 15, hajapoteza hata pambano moja. Yeah, hawa ndio mabingwa wa ubingwa wa dunia ambao wanakuja kuchezea. Hassan Mwakinyo anazungumzia ubingwa wa IBA. Lakini kwenye huu ubingwa hajapatikana bingwa wa kanda. Bingwa wa kanda bado ngoma iko vacant. Kwa hiyo tusubiri kuona mambo yatakavyokuwa. Lakini kwa Champions number 1 Hassan Mwakinyo ana kibarua kigumu cha kuweza kuja kuwania ubingwa huo kwa mara ya kwanza, na ni historia inaandikwa kwa bondia wa kwanza kwenda kuchezea ubingwa huu wa IBA. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Hassan Mwakinyo amegoma kumtaja mpinzani wake kuelekea kwenye hili pambano. Sasa tufahamishane hapo, kitendo cha kuchelewa kwa kumfahamu mpinzani wako kuelekea kwenye pambano husika, unadhani kuna faida yoyote au kuna hasara gani ambayo inaweza kujitokeza endapo mpinzani wako hutamfahamu kwa haraka? Jifanye wewe ndio bondia, tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Hassan, ahadi yako ni ipi kwa mashabiki wako ambao wanataka kukusikia, kwa sababu wanataka kukuona katika pambano ambalo mpaka leo hajajulikana utakaenda kupigana naye?
Mimi nataka waendelee kubaki na hamu hivyo hivyo, kwa sababu ndio inazidi kunifanya na mimi kuwa na hamu ya kufanya kitu kizuri. Kwa hivyo inshallah, inshallah, inshallah.
Na vipi kuhusiana wanaofanya boxing kama harusi?
Naona Wazanzibari wako vizuri, wamejipanga na wana hasira na Mheshimiwa Rais yupo, hawawezi kuangusha. Kwa hiyo tutaona leo pata kuchaje hapo.
Tumalizie kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba serikali ya Zanzibar imepania katika kuhakikisha wanaboresha michezo, wanaboresha uwanja wa Amani, pia wamedhamiria kuboresha uwanja wa kule Gombani Pemba. Kauli hii kama hii kutoka kwa kiongozi mkubwa wa nchi kutengeneza miundombinu ya michezo inaongeza matumaini kwa wanamichezo kwa ujumla kwa namna gani kijenerali?
Ndio maana nilisema kama nina imani kutakuwa na vipaji vingi, kwa sababu Zanzibar ni nchi ndogo, ni kisiwa kidogo ambacho rais atakapoamua kufanya jambo kwa niaba ya vijana wake haliwezi kumshinda. Na ndio maana nikawa nawekeza nguvu sana, kwa sababu pia wageni ni wengi ambao wana fursa nyingi. Kwa mfano, wiki iliyoisha tumempokea Natasha bondia kutoka Amerika, kutoka Uingereza, angekuja kuona vipaji kama siku ya leo hapa, nafikiri angekuwa na cha kufanya, pengine angekuwa tayari naye kuja kupigana, tayari ni platform. Umenisoma? Kwa hiyo mimi naona mipango itakuwa mizuri na mambo yatafunguka, kwa sababu rais tayari ameonyesha kufungua hili. Lakini katika kitu ambacho rais hajui, katika mambo mema sana atakumbukwa nayo hata siku ambazo atakuwa yupo duniani, ni hili la kuwatoa wamama wa kimaskini kimasomaso kwa kuamini kama jitihada za watoto wao zinakwenda kwa kweli.
Mwakinyo, neno lako sasa kwa vijana ambao wamefunguliwa fursa hii leo na rais wa hapa Zanzibar na wale ambao wanakutazama kama role model kwenye ngumi, na wewe unaamini kwamba ngumi ni ulingoni na sio maneno.
Mimi naomba vijana wafanye mazoezi sana, kwa sababu ngumi ni sana mazoezi. Haya maneno tunashajiisha tu kuleta watu, lakini mwisho wa siku lazima ufanye mazoezi ili uweze kufanya vizuri. Kwa hivyo natoa wito, lakini pia kwa sababu ishakuwa rasmi manake na mimi nitakuwa na safari nyingi za kuja kukaa kempu mazoezi huku na vitu vingine kama hivyo.
Uko tayari kuwashika mkono na kuwasupport kwa wale ambao watahitaji, kwa sababu umesema ulikuwa ukipokea DM lakini ulikuwa unashindwa kujitokeza mbele yao kwa sababu ilikuwa bado hawajapewa fursa hii?
Sio kwa shika mikono, tutawabeba mgongoni kabisa inshallah, na itakuwa.
Hassan, nyumbani kwako ni Tanga ama nyumbani kwenu ni Pwani, Zanzibar nako ni Pwani. Baada ya miaka 60 hili linafanyika tena hapa visiwani Zanzibar. Ni kwa kiasi gani unajivunia kama mtu mwenye asili ya Pwani, mwenye asili ya Kiswahili kuanzisha
Sio tu uasili wa pwani, lakini mimi nilitoka na wazo la kwamba nionane na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kumshauri rais, ikibidi, ikimpendeza, kama itakuwa sawa kutoa nafasi ya ajira kwa vijana, ambapo nikajitolea mfano mimi mwenyewe Namna ya maisha niliyopitia, lakini imefika hatua niko hapa na kila mtu akisikia jina langu anatamani kuniona. Ni kwa sababu ya heshima ya boxing, ambapo naamini sio mwisho na kila mtu anaweza kufika nilipo. Kwa hiyo nimekuwa excited kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja waloshika kuni kuzileta jikoni ili kulifanikisha jambo hili.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster. Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.